Hello, everybody. Welcome to POV by Raey and Mitchy, where real people meet real conversations and real stories.
We keep it honest, sometimes deep, but always from our point of view. I'm Raey.
And I'm Mitchy, and this is Nicholas, and we
Nicholas!
Nicholas.
are
POV by Raey and Mitchy!
Bring it on. Yeah.
Welcome to episode 2 of Circumcision.
Circumcision.
Nicholas, last time ulikuwa umetufikisha kwa part yenye now hoodie imetolewa.
Yeah. Hoodie imetolewa, yeah.
Umevua hoodie.
Yeah.
Literally, hebu tufanyie vua.
Nilikuwa nayo nimevaa hivi.
Ehe, ukatoa hoodie.
Sasa hizi imebaki kichwa tu. Ilikuwa imefunika.
Ilikuwa imefunika kichwa.
Kali. Kali sana.
Indeed.
So from there, what happens?
From there now, according to today's system, unapata now we need time to heal. Of course, not system. Say yeah, ndio nasema system.
Hata kitambo walihitaji kuheal, wewe unasema according to today.
Na sasa unajua after this period, now that's the reason why tulitairi mapema. Okay, tunatairiwanga mapema, especially sisi familia yetu, ndio upate time ya kuheal.
Okay.
So kisha heal now today's system.
Oh, may I interrupt? You've been mentioning familia yetu, familia yetu.
Good, take in. Yeah.
So in your culture, a family can decide how they want to do it or when they want to do it.
When? When, not how. How is the same.
So it's not, oh, hakuna ati circumcision ni August for kila mtu.
Ni August for kila mtu, dates are different.
Eh?
Yeah.
Oh, unaweza amua first, mwingine third, mwingine.
Mwingine 30th December.
Na sasa
Under 30th August, sorry.
Oh.
Yeah, dates ndio different.
nikuulize, kwa hivyo mtapangana as a village, eh?
Ampangani ni familia inaamuanga watoto wetu tunatairi hii siku saba ama hii wakati sababu ya hii na hii na hii.
Oh.
So wengine wenye walikuwa wamesema the same date, they'll have to postpone basi.
They don't have to pass. You don't have to work with my schedule. You know the reason why you are working with your dates.
Okay.
So kunaweza kuwa kuna tairiwa hapa, kuna tairiwa kule.
Yeah, that's unaona, yeah. Sisi unaweza pata umetairia hapa.
Okay.
In fact inanaisingi sana sababu tumetairi watu kwa boma yetu pa kuna mwingine unasikia ndio anafika, mnakimbia huko muone tena tamchamaliza mwingine huko. So mnaweza pata hata
Okay.
Oh.
mmezunguka the whole village in one day.
Ina?
Ama mmehata watu wengine wawili sababu mnapata walikuwa wanatairi. Sasa mnaendanga pale penye kuna chakula ama penye mwenye mlikuwa mnashuka anaweza weka nduru.
Eh?
So kuna watu na ile vitu motivation iko wapi hapa, tuendee wapi? Juu ukifika unaweza pita na mandazi moja mbili ikupee energy ya kukimbia kwa mwingine.
Kuko kwingine.
Ama ufike hapo aka tulikuwa tunakashuka taweka nduru kama kutoka Nairobi ama kani kama Mombasa, watoto soft soft. Sasa tuone kuko aje. Ama uko Busia ilikuwa mingi. So ni hivyo hivyo tu. Sasa unapatanga wengine, tulifika kwa hii boma, acha tutulie.
Okay.
Tunapo unaamua unatukulia hapo nini nini, ama unapata ka girlfriend kako kako hiyo boma, sasa unaenda unashinda unaishi huko.
Unaokota tu unabeba.
12 years uko na girlfriend. Yo.
Sasa ni sisi wenye sasa wenye tuna deal na sisi ndio 12 years wewe ndio unatairi. Sasa but kuna wenye wana witness your
Oh.
Yeah.
transformation. Sasa sisi tukishamalizana na hapa
Munakimbia munaenda kwa wengine.
Kwa girlfriend.
Sasa hata hutaki kufocus on your healing, unataka kwenda kuona wengine.
Mimi mwenye na witness, mwenye ana heal yeye aende to bed.
Ah, ah, si mwenye ana heal. Oh yeah.
Oh.
Mwenye ana heal, sisi wenye tuko busy busy, tuko busy, we looking busy.
Yeah. Okay.
Na we have to look we have to look busy.
Oh, at looking busy.
Okay.
Regardless.
Now you've been put in this room. Mumelala, ehe.
Okay, of course tukishalala sasa ndio nimekwambia within venye si we need time to heal. Yeah, so mjua kuna wakanga ushamaliza kutairi, hiyo healing period kuna ile like within 3 days utoe hiyo bandage ndio isioze nini and everything, and then you treat yourself. You treat yourself, hakunanga nini juu mshabuy dawa, mshabaiwa hapo dawa.
Wait. Unajitreat mwenyewe?
Yeah, si mshaekewa dawa hapo.
Oh, mmebaiwa dawa iko hapo ndani, so you
So mnajua vile
Yeah.
just put.
mtatengeneza, unaiangalia tu na assess.
So kupea guidelines, hata wanakuambia ukisha nini unatumia grabber itakusaidia, ama wakati unatoa bandage chemshiwa maji na oh, by the mpishi mwenye anawapikianga ni mmoja.
Oh.
Nani?
Eh.
Kama ni mimi nimetairi peke yangu, wanachagua Raey ndiye atanipikia na Raey ndiye atanipikia all my, let me say, my healing process.
Yes.
No, I should not.
How long does it take to heal?
Oh.
It depends venye najiweka. Unajua pia mimi naweza kuwa mtu kierere na mkaa kaa nimeenda mbio.
Oh.
Sasa huwezi jua, but ni vena, but unapata pata mtoto ametulia ananga story.
Oh, so unajinini.
But mostly sisi tunaambiwanga like go and tembea tembea pia we damu ichangamke mwili, enda winda nyonde uleta hata kupikia hiyo nyonde. Si tulikuwa tunawinda nyonde tunapikiwa.
Sasa
Na bado mko na kidonda na mnaenda kuwinda.
Si ndio tuko na fare.
na sasa
Na mnaenda kuwinda.
Tuko na fair, si ndio nimekwambia you are already transformed.
So umekafunga.
Yani ume transition, now you are a junior warrior. You can go and look for the family. Yani enda, anza jifunze kwa vitu ndogo ndogo. Enda winda kanyonde, how sharp are you? Unaweza pata kasungura ukawinde ulete wakupikie nini nini nini. Na that is ni hapo ndio nakwambia.
Na mtu akugonge bahati mbaya afanye yani.
Unapatananga kwa kirenda wenye umetairi wengi. Mwingine akakutarget.
Ana. Utafanyaje?
Sijaiona, tunakwanga tu very careful. Tunadealingi na miti, hatudeal na watu.
So all through that time mtu mwingine akikupikia, what will happen?
No, kuna wanakupanga tu specific mtu akukupi. That's when nimewaambia
Ama what is believed to be the reason why
what is believed.
You have to choose one specific
unapewa mtu mmoja?
Wakishanichoosea Ray ndiye atanipikia.
person.
Ray has to abstain from sex within my healing process.
Oh, ndio maana.
Yeah.
So sex is considered impure.
Impure, yeah.
Okay.
Yeah, usikue tu unanipikia kidogo, ka boyfriend kamekuita, utanisahau kunipikia, uende sleepover huko nilale njaa.
Na sasa wenye wanakupikia ni, is it your cousin, your auntie?
Ndio nakwambia it is one person who is selected within, because sisi the moment tunatairi unakuanga na kuna, okay, sisi tulikuwa watano.
Okay.
Mi kuna mtu mwenye alinishika tumbo. In fact huyo tunamuita na mahala, huyo ndio alikuwa inafaa nipikiange, but since we were a crowd walichoose mmoja ndiye akatupikianga.
Kukushika tumbo aje?
Aje.
Kuna yule mwenye mjua the moment umetairi kuna ile tu, okay, weakness wanaweza, kuna ile tu assumption, okay, not assumption, is true. Ukisha bleed pia unaweza jipata huko. Sasa kuna lazima kuwe tuna mtu mwenye atakuturudisha utulivu ya a woman, ya si ni wa woman, your female cousin ama your aunt, mtu yote tu.
Oh, a woman.
Na niulize, at the age of 12 kana
Of course uonangi katoto kawani ya kashaanza shooting, kashaanza kujitrain area.
Sasa kakimbo hiyo time.
na sasa hiyo
Ah, no, sasa hiyo kitu ni mbaya. Sasa wewe mbona uweke akili huko na wewe unajua?
juu sasa umesema a woman anafaa kushika kiuno. Sasa akikatwa alafu akushike kafanya nini?
Yeah. You are my sister, Ray. I don't have to imagine. You're mostly ni sister ama your aunt. How can you imagine your aunt uanze kuleta hapa mashabaha hapa, kulenga shabaha?
Oh.
It's your sister.
But then
It's your aunt.
Okay, understand.
nasikianga mkiwa huko during that healing process, si mnafunzwa? Ama hiyo time hamfunzwi?
Sasa hiyo ni ya Jan. Okay, sasa hiyo ni December. Hiyo ni wakati wa December tutafunzwa.
Oh, okay, tell us now.
Kwa saa hizi tukishamaliza hii healing process, because ya sasa constitution unaenda shule.
Mkisha heal.
Sasa kuna hii September to December unarudi shule wherever, so urudi.
Oh.
Sasa sisi December ndio tunarudi sasa tunaenda Jandoni. Sasa hapo ndio training ya tradition and everything.
Mnafunzwa nini haswa?
Tunafunzwa mambo ya nini? Tunafunzwa about the generally the family, generally the tradition, generally when you grow up what is expected of you. Yani vitu kama hizo.
Hamfunzwangi nini?
Ndio nakwambia it's family. Ndio nimewambia ni family.
Oh, amecategorize kwa family.
Family ati family. Hiyo ni family aje?
Wow.
Wacha nikwambie, utu tutoto tukitoka ati tumekuwa circumcised.
Vichwa ngumu.
So to feel like they are grown ups, si hata vichwa ngumu, wanatafuta girlfriends.
Ah.
Huko kwetu unajua, lakini wanafanyanga makosa, wana circumcise mpaka 6 year old, 7 year old.
Sasa 6 atatafuta girlfriend.
Katoto kanatoka huko akili imechafuka. Unashangaa ni nini walikuwa wanaambiwa? Hizo ndio vitu mnaambiwa, wewe unasema family.
Of course kuna yeah, si ndio maana nakwambia when you grow up what is expected of you. Of course generally unaweza ambiwa like okay, kivyangu na pia mimi nimeenda hadi Jandoni after nimegrow. Hadi nimefunza wawili watatu ama a crowd yenye tumeenda, ni ile tu naambiwanga like you are a grown up now, you are a junior ama you are a junior warrior. So in absence of your father you take charge. In absence of your father, whether he is dead, whether he is not there, nini nini, you take charge.
Wewe ndio mwanaume.
You have to be there to protect the family no matter what. So ndio nakwambia it's transition from childhood to adulthood.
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 So you have to be a man. You don't have to kulalisha.
A man, be a man.
Na sasa 6 year old, 6 year old atafundishwa kwa man
Ndio mimi nimesema ni watiriki. Mimi nimesema yetu ni at least 12 to 15.
or 12 to 15.
Nakumbuka mmenikumbusha mimi ingine. Ati sasa nimeshatairi, sasa nimekuwa mtu mkubwa. Sasa nataka kuenda kutafuta mwanamke. Nimpe mimba.
6 year old.
Mmeona hiyo mimi?
Ah, sijaiona. How old is that guy saying huyo mtoto ama
Ni mtoto mdogo juu ni sauti ndogo. Okay, anaweza kuwa maybe 9 10 up.
woi 9 10.
Sasa nimetairi, nataka kutafuta. Hizo ndo vitu mnafunza huko. Sema ukweli.
Sasa unajua ona forward.
Wewe unasema family.
Ona forward.
Wewe unasema family but
Mimi it's part of it's nini, ndio nimekwambia what we are taught.
Okay.
But how you receive it, that's the difference.
Oh.
How you receive it.
Hiyo ndio mimi kitu moja naweza sema. So ndio nakwambia ile like you have to be a junior warrior, you are taught to hunt, you are taught to treat, and you are taught to go to school. From there you are taught to, ukishakuwa mkubwa, tafuta bibi uoe, pee mimba, akuzalia watoto, generation iendelee.
Wana specify kind of nini age group ama wanakwambia tu ukikuwa mkubwa?
Ndio nakwambia mara ya kwanza unaambiwa concentrate na masomo. Of course kwa sahii ni masomo.
Yeah.
But ukikuwa mkubwa, unajua sahii hiyo sitaki kuita ujinga, but kivyangu ni ujinga. Hii mambo ya LGBTQ. Unapata like So ni ile unaambiwa wana hizo, okay, kwetu hiyo wakati haikuwa, but sahii iko, but niko sure sahii wanafunza hii mambo.
Oh, wanakukataza hiyo pia.
Yeah.
Wewe ulizaliwa sababu mama yako na babako walipatana, hakuna venye babako angepatana na baba mwingine upatikane. So you have to be trained like ukishakuwa mkubwa ili kizazi chetu kiendelee. Tafuta Ray, patie mimba, mzae watoto.
Azae watoto.
Muite Nakhumicha, muite Nafula, muite Wafula, muite baba yako, babu yako, nini, bora sisi ukoo iendelee.
No.
Of course nilo unaambiwanga tu hii mambo ya ujinga ujinga, tumekuwa mkubwa hutaki kuoa, hapana. Sisi we kama wazazi wange kataa ungekuwa.
Lazima uwe.
So pia we tafuta mtu, wazazi unapatanga si mtu akifika 23 bado anakaa kulegale. We kijana, kwani maisha ni gani ama msichana?
23 ati. Sikia anasema 23.
23 hata mtoto bado hujata katika kitovu.
Mkonyo ijapona jamani.
I know, bado wewe ni mtoto, si ndio?
23 years ni mtoto.
Hata hajamea meno zote.
You are still children, 23.
28 teeth.
Hata haijafika 32.
My dear, 23 you are a grown up woman.
Ai!
By the way, kitambo Waluhya walikuwa na circumcise kitambo kabisa. At how old?
No, mi kwetu mi nimejuanga from 10 to 15. Kivyetu mi wenye watachoni wengi ni 10 to 15, so that ndio wanaambiwa uko, yani uko na mind ya kuwa soja kidogo.
Oh. So kumaanisha before wazungu wakuje walete masomo 10 to 15 mtu ilikuwa anafaa naoa.
Ya ndio maana ukitairi unapewa
Unaambiwa stori za familia.
Unafunzwa.
ruhusa, unaweza. That's unaona msichana pia alikuwa akishaota matiti, ako open kuoleka.
Oh.
Yeah. Na measurement, okay, hiyo sitaenda ndani but hiyo ni next.
Measurement.
Measurement.
Sasa mna forward akili, mna forward akili.
Unamesha nini?
No, they don't measure my, okay, let me say it, you mmeipeleka forward. You know, in the past, kitambo ulikuwa, a woman was valued ama was measured by her virginity. But nowadays a woman is measured by how many children she has.
Oh.
Ati so ile aspect ya ukiolewa lazima muwekwe kwa karumu mfanye mambo waone.
Umelod. It was imagined, but mi kwetu venye nilikuwa naambiwa ni ile like, oh, the assumption was 12 years, 15 years, you are still a virgin. Yeah, ni ile ukishapatikana nini, we kwani ulianza kunini mapema aje? But anyway, wanajua tu bado the moment umeanza kuota matiti na maanisha umeanza kubalehe and everything. So you are ready for marriage.
Okay.
Can we say or can you assume? Kuna kwanga na assumption Waluhya ile sekta wako sawa sana.
Bedroom matters.
Mnatrainiwanga huko kwa circumcision ama?
Of course you are taught, okay, sijui kama ni training sex hainanga training.
How to's.
Mnafundishwa stamina, stamina, stamina.
Mnapewa how to's. The how to's, the 12 how to's on, eh?
No, yeah, the good thing with Waluhya, the good thing with Waluhya, we are very natural.
Hey, wewe.
Yeah. We are very natural. Sasa uko na indumbu wewe. Ya kuna tu ile nature yenye Mungu alitubariki Waluhya, unapata mtu anakula tu mihogo huko nyumbani, akuli machips.
Oh.
Na Indomie.
Mtu yeah, Indomie hapana. Unakula tu muhogo, unakula mabuoni, unakula ugali ya kusiaga. Ukuli hivi tu ati
Si number 2, sijui number 1.
ugali shatolewa roho hata. Nakula tu hakuna stamina. So kuna tu ile mboga za kienyeji. And that's why ladies, me what I know, my aunt ni ametrain wawili watatu wenye at least naweza nini. Kuna ile tu pia ukikuwa msichana, I ametrain several of my cousins, even my grandma alikuwa anambia ukioleka, this is how you treat your husband, nini nini.
Wenye unaweza? Oh.
Kuna tu pia kama wasichana mnapewanga tu ile tips za kutreat husband wenu ndio maybe aongeze dakika moja mbili.
Tips gani hizo?
Ati ongeze dakika moja mbili.
No, sasa ni ile pika natural, usianze kuitishanga chips kila siku.
Oh.
Pika natural.
Oh. Kula misheveve.
Pia wewe mpea akili, sugue akikuja tuliza ya akili kidogo.
Oh.
Asikuwe na stress. And then pia wewe pia jua sikuwe tu hapo atifanya.
Tumesikia. Atifanya.
Atifanya.
Ingine mnafunzwanga huko kwa circumcision?
Ah, ah.
So basically si tu kukatwa.
No, it's not all about kukatwa.
Mnafunzwa nini ingine mnafunzwa?
Being there, like there's a lot. Ndio mimi nimekwambia it depends with the receiver. The one who is giving the information. Hata tukiwa class tu, so unapatanga huyu ameelewa, mwingine hajaelewa, ama mwingine venye ameielewa. Hata Bible iko the same, hata wherever. So it's how the receiver takes it. For me, I didn't see anything. Hata ukishaambiwa like tafuta mwanamke, yeah, what is wrong about that?
Mi nacheka aspect ya 6 year old akisema anatafuta.
Sijaambiwa nitafute Moses.
Ampe mimi.
Ai.
Yeah, so kutrainiwa, wana trainingi vitu mob. That's why nimekwambia tu utatrainiwa kuwa warrior, you are trained how to hunt, you are trained to be a man in the family.
Are you trained how to handle a woman? Ama unapewa tu toxic masculinity?
No, no, there's no toxic masculinity.
Like in the aspect of being loving, be caring to your family.
Ndio the moment wamekwambia you look for a woman, look for a woman to marry.
I feel like they inject toxic masculinity.
No, that's the feeling. Mi acha nikwambie, that's what mi nasema, it depends with the receiver.
Na feel kuna gap. See, depends with the receiver because it's a common trend.
Of course, ndio, okay, umejua hapa I'm restraining myself to utter some words, but kuna ile like wanakuambianga live.
It's a common
Tafuta nini Mitch, mweni nini, fanya fanya fanya. Yani kuna kwa na ile direct.
Fanya hivi na hivi.
Hawajuangi kukunini.
Lakini mi point yangu ni hawakwambiangi also women deserve to be loved.
No, yeah.
What they tell you is make her pregnant, apate watoto, akuheshimu.
Let her give you kids.
Mwanaume ni kukua
Akupikie.
In the past, I happened to see one of your podcast in which you were discussing about nini, what is it, GBV.
kuheshimiwa, si ndio?
Yeah, so your GBV ilikuwa because there, okay, acha niseme ukiwa huko, it's all about a man. Let me be clear.
Yeah.
Kunanga tutaanza kuambiwa peti peti mwanamke. Okay, na tuambiwangi pia wapige.
Ati peti peti. Wewe.
But pia tuambiwangi wapige. Nile pia mjua nyinyi mnaitake masculinity venye mnasema tu, venye hiyo podcast mko mnasema it depends venye how you see GBV. Kuna ule tu mtu ataku restrain, hata kupiga, hata kupea kila, but amekufunga hawezi tafuta pesa yako.
Yeah.
But nile kile kitu ukiitisha, ewe baba nani sina kiberiti, kiberiti pia ya 5 bob pia wewe ndio utafute.
Unaitisha.
Sasa unaona kuna ile like pia nimekufunga, you have to be yani lazima ukuwe tu dependent. Ukitaka kukohoa uniambie vitu kama hizo.
Juu mimi ndiye mwanaume.
Mimi ndio mwanaume. So ukiwa hapo ndio mimi nimekwambia ukiwa huko pia saa zingine pia unaambiwa tu you are taught how to be a man. You are not taught how to be a woman.
I'm not saying to be a woman, how to treat.
And you are not taught how to pet a woman.
You are not
You are not taught
Yeah, how to
taught.
that.
treat a woman, how to
No, that one we are not taught.
I feel like that's a gap. I feel like that's a gap that should be addressed.
No, and that's when nimekwambia hiyo masculinity tumefunzwa. Ndio nakwambia unapata kwa mfano, oh, you have to endure all these things. You don't have to share, I can't say share everything, but you have to know how to handle some of the pain ama whatever you're going through.
Yeah.
And you have to be, you as a man, okay, traditionally, as a man you have to know like, nimeoa Mitch, so I have to provide. I have to make sure the children are in school.
But you see, Nicholas, I feel like them training you to look at life from that point of view is a bit unfair. Because you are a man, yes, but you are a human being.
Indeed.
You should have that aspect of also, you're weak, you can share some things.
Indeed.
That's why you remember in that podcast that you are citing, we said, like some men, mostly we hear these stories from the western side of Kenya, where men beat women for the stupidest reasons.
Yeah. Indeed.
Oh, kwa sababu ulikula ugorogoro yote mbili ya ugali ulipika. Oh, misheveve, oh nini. So you find the problem is not the misheveve and the ugali.
Yeah.
Maybe ni kitu ime bottle up and now you are told as a man, uko kwa mkienda Jandoni, you are told, Nicholas, wewe ni mwanaume, haufai kuongea, ukiwa na shida handle it as a man, but you are a human being.
haufai kunini.
Indeed, I'm a human being.
At some time utabust from hizo issues.
You know, now you are very right. Na hiyo ndio kitu imekuja na hii modern education ama nini nini nini, which is always good to have that.
Yeah. Yeah.
In short, me, I'm a counselor by profession. I did counseling psychology, so I have that one in mind.
Oh.
But kumbuka pia, in the aspect of sharing to Mitch or Ray, like I'm weak, I'm nini this area, kuna ile pia aspect utaonekana and you're a man, you have to be a man. Kuna tu ile hata nyinyi mnasema sasa mwanaume na yeye si akuwe mwanaume.
Asa
Na kuna ile sasa hiyo notion and you cannot run away from it.
No wonder alikuwa anasema moving forward, I think it's important wakiwafundisha Vile you are supposed to be a man, pia wanafaa kuwaonyesha that you're also human and that you're also ni sawa, you can express your feelings and also you should be taught how to treat a woman.
Important.
Msikue nyinyi ndo mkusema
Kusema.
For me, I believe
kila time.
As in, we are not saying they remove the masculinity part.
Yeah.
Be masculine, be masculine, be a man, but don't let your problems take you to the extreme.
Wa incorporate more.
Indeed, for me, to that extent, I know I cannot advise them. That is the truth. I cannot advise them.
But if they're listening to this podcast, they can.
But the clear, if they'll but be sure they'll not bring it. I am sure even they'll not take it. But anyway, now I do say, meet you are my girlfriend or my wife. It depends with the partner I get. Sometimes I'm a man, like now let me give, I'm a man. A man sometimes treats a woman, depending on how a woman treats him, sorry. It's all about the person whom I've got, nimepata.
Yeah.
Mwenye nimepata, mjua kuna ile like I've tried to show my best, I love you, I love, but kuna tu ile mtu mwenye okay, baba nani? God. Sasa hapo itabidi tu wenyewe ni kwetu baba nani. But kuna ile mwenye amekuja, yule amekuja akiwa open minded, ako ready to share, ako ready to listen, ako ready like whatever we can easily share.
Yeah.
That one you can easily trust. I've listened to another podcast, someone by the name Jitenge. He's a good person, former NIS. Alikuwa anasema hata yes, he's a former NIS person. Before hakuwa anashare na wife yake anything about NIS, but nowadays he does share.
Yes, opened up.
He's very open. Why? Maybe because of his job security, or maybe he didn't know this woman.
Yeah.
But now amekaa hii muda yote, he knows this woman.
Wamejuana.
So kuna ile trust anaweza mpea because anajua hii level nikimwambia hii, there's this level she can reach, this level she cannot reach.
Yeah.
So kuna ile like pia trust ama ile mtu partner nimepata. I have to take time to get to know this person before I take the next step. Because unaweza jipata, oh, I'm very open, nimeshangilia, nimepata demu mrembo, akona haga, everything, all these things. My friend, kumbe ni mwili tu, ni kitu naona. Akili ilidisappear.
Ati akili ilidisappear.
Iko kwa
Akili iko huko kwa ya Windumbu. So ama
Atiko
Ui, hey.
so yes, unasikianga beauty with brains, not beauty with looks. So who ni nani nimepata?
Beauty with looks with brains.
And you can lack none. Kuna wengine tu walizaliwa. Anyway.
What? Ouch.
Yeah, in short, it depends with your partner.
We.
Leo umeamua kumake lemonade.
It depends with your partner mwenye nitapata.
Nakwambia. Okay.
Okay.
Yeah, na pia venye mnaingiana. Mi wanasemanga unlike poles do attract.
Attract. Oh, physics ilipita na huko.
But now how attractive are you? You can attract, but how attractive are you?
Yeah, for sure. That part that you've said is true. There are a lot of beautiful women out there, but when you interact with them, the beauty just fades.
The beauty erodes hata kabla ufikirie mara mbili.
Yeah.
Yeah, and that's why mi napenda natural. Tuendelee.
Haya, sawa basi tutakutafutia hapo kwa comment section.
Tutakutafutia mmoja wao.
Kama we ni natural jitokeze, Brother Nicholas is looking for you.
God is good.
All the time. Amen. And that will bring us to the end of this episode.
Yeah.
We hope that all your questions about circumcision have been answered.
Yes.
And if you have any other question, just ask.
Yeah, we are here. We shall be here to answer.
We will come back with another episode.
Yes.
Tuulize tu, tutajibu.
Yeah.
Indeed.
See you next time. Every Friday at 8 p.m.
Bye.
This way should be.
Bye.
Bye.